Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji wote kwa ujumla munaoendelea kuwa nasi ndani ya habari taarifa zetu za kila siku na kila wakati. Ni watakie tena jioni njema ya leo dimanche le 13 avril 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Nyote mnaokaa Maitazini d'Amerique, Asie, Europe, Afrika kwa ujumla, ni wasalimie pia. Salamu zangu ni waza waza ziwafikie nyote. Nimekuja kuambia habari mbalimbali tena tofauti. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na vita vikali, vita kati ya wazalendo wanaopigana na agression rwandaise, les terroristes du M23 RDF. Na habari ambazo nimewaletea jioni ya leo ni habari kuhusu mapigano makali ya wazalendo na M23 ndani ya Sud Kivu, Kavumu, Kamanyola, Walungu, eneo zote kabisa ilikuwa mapigano. Nimekuja kuambia kuhusu wazalendo ambao walikuja kuwatake na kuprogrese ndani ya mapigano makali na M23. Tutaelekea ndani ya maeneo tofauti niwaambie hali halisi kwenye uwanja wa vita, ambapo nawaomba kujiabone ndugu zangu, msubscribe ili kuendelea kupata taarifa tano kwa tano, mu comment na mu like pia mu partage habari hizi ziwafikie wengi. Tuingie na habari zetu, taarifa zetu nataka tuzianzie ndani ya Sud Kivu. Ni wape kabisa donido kuhusu mapigano ya siku ya leo yaliyoacha M23 RDF inakutana na pigo kubwa tena kali la wazalendo ndani ya Kavumu, ambapo maiti kabisa ndani ya Kavumu huwezi ukaona. Le resistant wazalendo walikuja kuingia ndani ya Cité de Kavumu wakipigana vita vikali. Niliwaambia ya kwamba ndani ya Sud Kivu ya plus de 15,000 soldats wazalendo ambao wanapigana na M23. Hiyo wingi wa wazalendo unawasaidia kuatake maeneo tofauti, alafu wakiatake M23 ndani ya maeneo tofauti. Mapigano yalikuwa upande wa axe Kamanyola Bukavu, wakapigana upande wa Walungu wakapigana na Kavumu. Tuingie sasa ndani ya Kavumu ambapo Kavumu M23 RDF walikutana na Chamtemakuni. Kwa kushtukizwa tu wazalendo waliingia ndani ya Cité de Kavumu wakishambulia wavamizi wa M23 RDF, na mashambulizi hayo walikuja kuwaangamiza wengi wengi wa majeshi wa M23 ndani ya Kavumu. Ni mapigano ambapo wavamizi wa M23 walikimbia Kavumu wakaelekea Bukavu, wengine wakaelekea upande wa maji ambapo ilikuwa kabisa hatari kwao. Wazalendo waliingia ndani ya Kavumu wakaelekea ndani ya maeneo tofauti, wakarekipere maeneo tofauti kabisa. Kavumu ni Cité Kabambi, kwa hivyo kupigana ndani ya Cité Kabambi ni kusonga mbele polepole, mnakamata parti moja ingine parti mpaka pale ambapo walikuja kuifikia karibu kabisa ile aéroport de Kavumu. Aéroport de Kavumu ambayo hawakufanikiwa kurekipere, walikuja kukutana hapo na resistance kali ya M23 baada ya kupata renforcement yao kutoka ndani ya ville de Bukavu ambao walipitia njia ya maji. Walipitia njia ya maji kwa ajili ya kurenforce wenzao upande wa Kavumu ambapo walikuwa wamepigwa vikali tena vikali zaidi. Renforcement yao zilikuwa bato tano ambazo zilirenforce hapo, na resistance ikawa upande wa aéroport de Kavumu. Wazalendo wakatulizana wakati walikutana na ile nguvu ya M23 Kavumu, l'aéroport de Kavumu, wakatulizana wakafanya sasa ratissage pale ambapo walikuwa wamekamata.
Mapigano yakaendelea upande wa aéroport, wakapigana mpaka pale ambapo M23 RDF ililance marokete kabisa, walipiga ndugu zangu mabombe ndani ya Kavumu mpaka wakaaji wakakosa kabisa wataelekea wapi. Mwile kupiga mabombe donc ilikuwa kushambulia kabisa bila kujali wakaaji ndani ya Kavumu. Et puis wazalendo wakaona ya kwamba hali inakuwa mbaya ku population, wakaona ke il faut wajiretirer Kavumu, waingie aux alentours de Kavumu au lieu ya population kuendelea kuuawa, wakae aux alentours de Kavumu parce que ilikamata iner na M23 iko na piga mabom mabom mabom, wazalendo wakaona no, hali kabisa inakuwa mbaya tena mbaya zaidi, ndipo wakajiretirer Kavumu, wakaingia aux alentours ambapo pale ambapo wanakaa ni kuendelea kabisa kuchungana na M23 wakati wowote wakitafuta namna ya kuwatimua Port du ndani ya Kavumu. Hiyo ndiyo hali ya Kavumu. Me kuna utulivu kwa sasa baada ya mapigano hayo makali ambapo wavamizi wa M23 walikutana na Chamtemakuni. Tuingie ndani ya axe Kamanyola Bukavu. Wakati walikuja kushambulia Kavumu, nasema wazalendo upande wa Kamanyola, axe Kamanyola Bukavu, waliattaquer, wakaattaquer M23. Mapigano mapigano mapigano. M23 RDF ikaja kupigana upande wa Kamanyola na wazalendo ambao walikuwa wakiwashambulia wavamizi wa M23 kwenye axe Kamanyola Bukavu, wakaja kuendelea na mapigano mpaka kwa sasa ambapo tuko naongea, wazalendo wangali nashikilia axe hiyo kwenye route Kamanyola Bukavu, wao ndo wenyewe wanakaa hapo na mapigano kabisa inaendelea, hali ni ya wasiwasi na situation ndani ya Walungu. Sasa Walungu M23 RDF ilikuja kupigana toujours na wazalendo. Wazalendo ndani ya Walungu walipigana na M23, wakarepousser M23 ma quelques kilomètres, wakakamata position yao ndani ya Walungu. Aujourd'hui wazalendo kabisa walikuwa na ambition. Hii njo vita ambayo nasemaka ya kwamba kuna objectif. Leo waliattaquer maeneo tofauti wakiviser Kavumu, tuko naendana na Kavumu wakaifikia wakaikamata. Mais vitendo vya M23 vya kushambulia kabisa maeneo ya wakaaji bila kujali population inakuwa vitendo ambavyo viliacha kabisa wazalendo wanakuja kujiretirer Kavumu. Mewangali hapo ambapo wanaendelea kutafuta namna kabisa ya kukuja kupigana na M23 bien na kutetea population, kulinda population, paske huwezi ukapigana kwa ajili ya population na upigane pale ambapo wataishi. Hapana, ile njo kitu ambacho iliacha wanajitosha Kavumu. Donc wanapigania population, wanapenda warécupérer maeneo na wakaaji. Sasa kubaki hapo wakati M23 RDF inapenda imalize hao wakaaji, vaut mieux unachoisir kulinda wakaaji, utafute ingine njia ya kulinda wakaaji na kurécupérer maeneo à la fois. Aujourd'hui nataka niwaambie kitu. Munaona jinsi wazalendo wanaendelea kufanya kazi. Hakuna FARDC. Tuko naendana tano kwa tano. Hakuna FARDC, même FDNB hawako paske mnakumbuka hivi majuzi wazalendo walikuwa wakishutumu mpaka FDNB kwa kuwa iko na endelea kuwasimamisha nayo wakati wako mu mapigano na wa M23. Aujourd'hui kazi inabaki ya wazalendo chaque fois. Munaona ke kungekuwa kabisa usaidizi wa armée ya Congo, Kavumu ambayo aéroport de Kavumu ambayo walikutana na résistance, armée ya Congo ingelisaidia na avion de chasse na ma artillerie avec d'autres armes, M23 wangelitosha hapo baada ya kufika kwa renfort zao. Ile ni usaidizi ambao ungeliacha wazalendo wanairécupérer yote. Hauko sasa. Armée ya Congo ingali distrait vraiment, gouvernement ya Congo ingali distrait mu mambo ambayo Vraiment huwezi ukajua wakati wazalendo wanataka ushindi. Nisome maoni yenu, nijibu na maswali yenu hapo. Nataka muelewe ya kwamba wazalendo wanafanya iwezekanavyo, mais wanakosa msaada wa armée ya Congo. Hiyo ndio kitu ambayo wanakosa. Mais qu'il pleuve qu'il neige, vita iishe leo au kesho, kesho yake mwaka moja, kina mwanzo kina mwisho. Wazalendo toujours wenye nchi watashinda. Mweze Mushagalusa alisema vraiment félicitations, félicitations, merci beaucoup. Mudumbi Rome alisema uniajoute ni Rome Mudumbi depuis Kale Yusi, merci beaucoup. Benoit alisema toza beta banguna wana bakima na mboka na biso Nzambe apumbela biso. Ok. Pole Chibango alisema bonjour mon frère Bauma, merci beaucoup pour les informations réelles. Pourquoi mzee Yakutumba ne laisse pas entendre ces derniers temps? Yakutumba kabisa anatulia, anatulia. Tuzerman alisema waza waza toujours likolo, merci. Selemani King alisema jambo Bauma, salamu zangu ziwafikie wandugu yetu waza waza na felicitation kwa wote na moyo ya kupigania nchi. Vraiment nasema merci beaucoup, merci beaucoup. Nitaendelea kuwapa habari, asante.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.